Hii ni dola 6. Kengele ya baskeli iliyotengenezwa China inaweza ikagharimu dola 9 na senti 60 kama ushuru wa ziada uliopendekezwa na mgombea urais wa Republican Donald Trump utakuwa kweli.
We're doing tariffs on other countries.
Tunaweka ushuru kwa nchi nyingine. Nchi nyingine hatimaye baada ya miaka 75 zitatulipa kwa yote ambayo tumefanya kwa dunia, na ushuru utakuwa mkubwa katika baadhi ya kesi.
Ikimaanisha bidhaa zilizotengenezwa China zitawekewa ushuru mpaka wa asilimia 60 chini ya mpango wa Trump. Pia anasema atatekeleza ushuru wa jumla wa asilimia 30 kwa nchi zote nyingine. Wote Trump na mgombea wa chama cha Democratic Kamala Harris wanasema wanataka kurejesha nafasi za ajira Marekani.
A policy about China should be
Sera kuhusu China ni vyema itengenezwe kuhakikisha kuwa Marekani inashinda katika ushindani wa karne ya 21.
Utawala wa Biden umeweka kodi nyingi zilizokuwepo wakati wa urais wa Trump. Mwezi Mei, Biden alitangaza ongezeko la ushuru kwa bidhaa za China zenye thamani ya dola bilioni 18, ikiwemo ushuru wa asilimia 100 kwa magari ya umeme ya China. Utawala wa Biden unasema ushuru wake ni wa kimkakati zaidi, unalenga kwenye viwanda maalum na kwamba kodi ya uagizaji ya Trump iko kwa mwelekeo mpana ambao utagharimu kaya za daraja la kati Marekani zaidi ya dola 4,000 kwa mwaka. Makadirio mengine yako katika kiwango cha dola 2,000. Trump anasema wanunuzi hawataathiriwa.
Who's going to have higher prices? It's China
Nani atakuwa na bei za juu zaidi? Ni China na nchi zote ambazo zimekuwa zikituibia kwa miaka kadhaa.
and all of the countries that have been ripping us off for
Lakini biashara za Wachina sio ambazo zinalipa ushuru wa kuagiza bidhaa, anaelezea mtaalamu wa usambazaji Christopher Tang.
During the election years,
Katika miaka ya uchaguzi kila mtu anaahidi mwezi, lakini ukweli wa mambo ni kwamba ushuru wa kuagiza bidhaa unalipwa na makampuni ya Marekani.
but the truth of the matter is that the import tariffs are paid by the US firms.
Kwa hiyo kwa television ambayo imetengenezwa China inayouzwa Costco, Costco inalipa ushuru wa uagizaji.
When companies is facing high import tariffs,
Wakati makampuni yanakabiliwa na ushuru wa juu wa uagizaji, kuna mambo mawili hapo. Moja ni kupitisha gharama ya uagizaji nje kwa mnunuzi, na jambo jingine ni kubana viwanda vya China kushusha bei.
Tang anasema hatari ya kuyasukuma makampuni ya Kichina kushusha bei ni kupata bidhaa za ubora wa chini. Ushuru wa uagizaji bidhaa una maana kuwa bidhaa chache ambazo zimetengenezwa nchini China, lakini hilo halina maana kuwa kutakuwa na uagizaji wa bidhaa chache kutoka China. Watakuwa na nembo kutoka nchi tofauti, anasema Tang.
China actually ship a lot of components and parts.
China kwa hakika imesafirisha vipuri na vifaa vingi kwenda Vietnam na India kwa kuunda biashara. Bidhaa hizo kwa hakika zinasafirishwa kuingia Marekani pia.
Kwa hiyo athari kamili kwa China, kwa hakika watakuwa wanauza zaidi, lakini hawauzi kuleta bidhaa Marekani moja kwa moja. Shirika la Biashara Duniani limegundua kwamba kuna athari kwa njia isiyo sawa kwa kaya za kipato cha chini, ambapo ina maana kwamba kengele ya baskeli ya dola 9 na senti 60 na bidhaa nyingine za kila siku zinaweza kuwa hazipatikani kwa baadhi ya watumiaji ikiwa ushuru wa asilimia 60 wa kuagiza utapunguzwa kwa bidhaa zinazotengenezwa China. Khadija Riami, VOA, Washington.